Na hakika bila shaka kabisa tutakuwa tumemisi masomo na nimerudi tena katika mwendelezo wa kuweza kuleta masomo kupitia YouTube channel yetu hii ya Kapilima Wizard. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini moja kwa moja ujiunge nami katika mitandao ya kijamii mbalimbali ambapo utakuja kuona baadaye. Na leo tuangalie jinsi gani ya kuweza kuepuka wabaya au wachawi au wanga. Nitawazungumzia sana wanga kwa sababu wanga ndio ana uwezo wa kuingia ndani kuliko mchawi. Mwanga ndiyo anaingia ndani kukuchezea na kufanya vitimba vyote, na hata mchawi anamtegemea mwanga ili mwanga aje afanye mambo ambayo anatumwa na mchawi. Sasa leo nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kujikinga na kumdhibiti mwanga ambaye anakusumbua ndani ya nyumba yako. Ni mimi MBUI CHAWAGI. Kwa nini nimejiita MBUI CHAWAGI? Ili ni jina langu la asili kabisa na jina la uganga, ukiachana na Dr. Kapilima ambalo Kapilima ni jina la ukoo. Basi wewe ni follow Instagram kama Khalid Kapilima, lakini Kapilima Wizard. Lakini nenda Twitter kule ni follow Kapilima Wizard, like nitafute Kapilima Wizard. Facebook nenda MBUI CHAWAGI bingwa wa mitishamba, lakini MBUI CHAWAGI siri ya mitishamba, pia na maarifa yangu utanipata. Imo, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Jinsi ya kuweza kujikinga na wanga au mwanga asiweze kukusumbua ndani ya nyumba yako. Unachotakiwa kufanya kama nyumba yako umejenga mwenyewe, basi fanya hivi: chukua yaiviza, chukua mwiba wa samaki kambale, chukua mbarahimo kiazi, chukua na mkaa ambao uliwaka alafu kazima wenyewe, funga katika kitambaa cheusi, fukia pembe zako nne za nyumba, lakini na katikati. Nuia, sitaki kumuona mchawi akiingia humu, sitaki kumuona mwanga akiingia humu, acha. Lakini hipo kinga ingine, kama vile upo katika nyumba ya kupanga, basi uchukue mrugara, chukua rugara pamoja na mwavi, changanya pamoja, chukua bigiji au inta, toboa katikati, weka ile dawa, alafu bimbilizia katika kona kwa manuizi ya kwamba mwanga yoyote asiingie. Itakuja kuwapa faida siku moja ya kati ya mwanga na mchawi. Tambua, mchawi hawezi kukuroga mpaka apate kitu chako cha kuweza kukifanya, nyayo, nguo na kadhalika. Lakini mwanga akitaka kukuroga, yeye mwenyewe anakuja front ndani na anakufanya vitu vyote anavyovitaka. Kwa hiyo mwanga ana nguvu kuliko mchawi, na hao wote wametofautiana. Na kuna gwiji na kuna kigagula. Gwiji na kigagula, huyu anawanga mpaka mchana, anafanya mambo yake mpaka mchana, papo kwa papo. Akumbuka Kapilima Medical wao wanashughulika na utibabu wa tiba za asili, kutibu maradhi mbalimbali ndani na nje ya mwili kwa kutumia miti, magome, matunda na majani katika asili yetu. Nasema kwamba una tatizo la bawasili, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, matatizo ya uzazi, PID, fungus ukeni, fungus umeni na matatizo ya jini mahaba, majini machafu, lakini nuksi, mikosi, baraa, umefungwa, una maradhi yanakuhangaisha kwa muda mrefu, basi suluhisho pekee ni kwa Dr. Kapilima au MBUI CHAWAGI. Fika ofisini kwao Gongo la Mboto au dukani kwao Gongo la Mboto mwisho karibu na Thomas High School kwa ajili ya tiba zaidi. Lakini upo mkoani nje ya nchi utatumiwa. Kumbuka, hata kama umeporwa mke wako, mume wako amechukuliwa na mwanamke mwingine, yeye ana uwezo wa kufarakanisha na kuweza kumrudisha. Basi mpigie simu kwa namba ambazo utaziona kwenye title hapo moja kwa moja.